Karibu tena mtazamaji, najaribu kudurusu tu baadhi ya jumbe ambazo mmetuelekezea hapa studioni. Nisome mbili tatu kabla hatujaendelea na mjadala. Mmoja anasema mimi ni John kutoka Kangemi, shida ni uongozi wa kujipiga kifua ambapo taifa hapo sijaelewa, lakini nadhani unamaanisha tu ni wale viongozi ambao wanajipiga kifua ndio wanasababisha msukosuko barani Afrika. Mwingine anasema ni Mark Yukulula kutoka Matunda, Kakamega County. Huu tata nchini Sudan inatufunza pia hapa Kenya, viongozi wa Kenya chini ya Mheshimiwa Ruto wathibiti ndimi zao, wajaribu kutoa huduma kwa Wakenya, wasiwe na kurusha cheche za maneno na wathibiti matatizo za Wakenya na sio kuyapuuza. Nashangaa rais wetu akienda kutuliza Sudan Kusini akiacha wandani wake kurusha cheche zinazoweza kuwasha moto hapa nchini. Mwingine anasema mambo ya Sudan inatufunza viongozi wasipoelewana na kuwa kugawa rasilimali ya nchi kwa usawa kazi. Hayo ndio matokeo. Ni Priscilla Kapchoka akiwa Kapenguria. Mwingine anasema ni power greedy kama vile hapa nchini Kenya tunavyoona. Mwingine anasema ni James kutoka Kano. Hilo ni tatizo la ubinafsi. Mwingine anasema vita inaletwa na ufisadi, kuiba kura na viongozi wa bara la Afrika na Kenya kama ndio nchi yenye inashikilia uchumi East Africa wanafaa watoe mifano ya amani na kuondoa ufisadi. Mwingine ni Athmani Kumala kutoka kaunti ya Kwale. Uongozi mbaya na tamaa ndio chanzo kikubwa kwa nchi za Afrika kukosa amani na uadilifu. Mwingine anasema hello KTN, hatujambo. Tatizo ni huduma mbaya hapa barani Afrika. Onchari ama ni Onchari?
Onchari.
Hupendi sana Abel.
Napenda lakini sijazoea. Unajua mimi ni Mwafrika, kwa hivyo lazima nipende majina ambayo nimepatiwa na watu wangu.
Wewe ni Mwafrika, si ndio? Onchari Ayeyo Oyeyo.
Oyeyo. Asante.
Asante sana. Sasa unanikoroga akili namna ambapo tunakorogwa na mambo yanayoshuhudiwa barani Afrika. Wewe kama mtaalamu wa uhusiano wa kimataifa unatafsiri vipi hali ambayo tunaishuhudia nchini Sudan kwa sasa hivi?
Asante sana kwa kunialika. Kutaendelea kukuwa na hiyo mikorogano inayoendelea kwa sasa kwa muda mrefu, kwa sababu kuna ile kuingilia katika yale maneno ya undani ya Sudan na nchi ambazo ni za nje. Kwa mfano Urusi imeingilia pale, ambayo inaunga mkono upande wa RSF, the Rapid Support Forces, ambazo zilitengenezwa mwaka 2002 na rais aliyotolewa mamlakani Bashir, na pia Marekani inaonekana inaunga mkono Burhan. Kwa hivyo kutaendelea kukuwa na hiyo misukosuko mpaka wale wenye uongozi wa Sudan wakae chini waamue kwamba sisi ndio tunafaa kujenga nchi yetu bila kusikiliza wa mataifa ya nje. Kwa hivyo hadi hiyo siku watakaa waelewane kwamba ni jukumu lao kujenga nchi yao, kutaendelea kukuwa na nini hiyo migogoro.
Na umetaja kitu ambacho mahakama ikizungumzia sasa hivi, huo mwingilio kutoka nje. Ni kitu ambacho kimejitokeza sasa hivi au ni kitu ambacho kimekuwa kikiendelea, au mbona tuone hali ambayo imefikia sasa hivi ambapo zaidi ya watu 100 wanakadiriwa kwamba wamepoteza uhai wao, maelfu wameathiriwa kwa njia moja au nyingine? Mbona tunashuhudia hayo sasa?
Shida iliyoko ni kwamba hata huu mwingilio wa nchi za nje si ni kwamba ni mkubwa sana. Shida ni kwamba waliomtoa mamlakani Bashir hawakuwa na mpango wowote wa kudhibiti nchi yao. Walipomtoa walianza kupigania nini? Uongozi. Mara kulikuwa na wanajeshi pale, na pia kulikuwa na wale watu ambao walikuwa walileta maandamano yaliyomtoa mamlakani. Kwa hivyo walipigana kabisa, hata walipolazimishwa kuketi chini kujaribu kukubaliana jinsi ya kutawanya keki la uongozi hawakuelewana. Kwa hivyo na pia kulikuwa na ile hali ya kujaribu kuongoza nchi kwa njia ambayo haifai. Ukiangalia huu jamaa wa Hemedti wa RSF ni kikundi ambacho kilijengwa kando na Bashir kujaribu kupigana na watu wa Darfur, na alipomaliza hiyo kazi wakaendelea wakaleta kwa jeshi, lakini hawakuunganisha kwa njia ambayo inafaa. Kwa hivyo sasa kuna huo mvutano wa nguvu. Huyu Hemedti anaona kana kwamba yeye ndiye ako na anaungwa mkono na watu wa Sudan, na huyu mwingine pia akona support, anaungwa mkono pia na watu wa nje, wanaona kwamba huyo pengine ndiye akona uzoefu kwa kufanya nini, kuongoza. Kwa hivyo huo mvutano pengine hata bila kuingiliwa na nchi za nje bado tungekuwa na shida, kwa sababu ya ukosefu wa zile vitu tunaita institutions ambazo zimekomaa katika nchi. Kwa hivyo
Wengi wanauliza, lakini Bashir aliondoka mamlakani lini?
2019 April,
Sasa mbona tushuhudie kiwango ambacho tumekishuhudia sasa hivi?
kwa sababu ya ukosefu Bashir alikuwa dikteta, kwa hivyo hakutayarisha nchi kwa yale maneno ambayo yangetokea baada ya yeye kufanya nini, kutolewa. Ndio maana lile funzo kubwa kabisa ambalo viongozi wa Afrika wanafaa kupata ni kwamba wanafaa kutayarisha nchi zao kwa yatakayotokea baada ya nini wao kung'atuka mamlakani, na ni lazima waepukane na kujaribu kushikilia zile tunaita dictatorial tendencies. Wache demokrasia ikite mizizi kiasi kwamba ukitoka nchi itasurvive, itaendelea kung'ara na kuendelea mbele. Kwa hivyo kukiwa na dikteta ambaye ameshikilia pale, akitolewa kunatokea shida kama hizi. Kwa hivyo ndio maana Afrika inafaa kukua katika mstari wa mbele na watie bidii zaidi wakati kuna shida kama hii, wanaingilia ndani mapema, wanahakikisha kwamba kuna jeshi la kuleta amani, wanasurutisha wale ambao wanapigania uongozi wakae chini waelewane, alafu kuwe na uchaguzi wa haraka ili uongozi, kama ni wanajeshi wamechukua uongozi baada ya kung'atua dikteta mamlakani, kukuwe na uchaguzi ambao pengine unaongozwa na watu wa nje, ili uongozi upatiwe nini raia. Ndio.
Na kwa sababu ni mambo ambayo Mark ameyagusia, ndio sababu nataka kusikia taswira yako kuambatana na swala hili. Nielewe tena huu mwingilio kutoka mataifa ya nje wanapojihusisha na makabiliano kama haya au hali mgogoro ambao tunayoshuhudia kule Sudan, nia haswa ni nini? Wanachotaka kufaidi kutoka kwa vita hivyo ni nini haswa?
Wanaopigana au mataifa ya nje?
Wale ambao wanaingilia hao, umesema Urusi na kadhalika, sio IGAD, tutafika ya IGAD.
Kwanza ukiangalia Sudan imekuwa na shida. Kwa mfano sasa ukiangalia kulipotokea na hiyo deposition, kutolewa mamlakani kwa Bashir, kulikuwa na makundi. Ikumbuka kwamba hata Marekani ilikuwa imeweka Sudan katika ile list, orodha ya state sponsors of terrorism. Kwa hivyo kuna kuanga na ile national interest ya kila nchi. Marekani wanaogopa kwamba kama watakuwa pale Sudan, yale makundi kama ISIS, Al-Qaeda wataingia pale wakite mizizi, kisha watumie mahali pale kuleta pengine attacks katika nini interest za Marekani. Kwa hivyo lazima wakuwe pale, wachunge, wahakikishe kwamba kuna nini kuendelea kwa ufisadi. Urusi wamevurua kule nyumbani, unaona ile vita ya Ukraine. Kwa hivyo wanajaribu kuenda mahali pengine huku nje Afrika, Marekani kusini pale, kujaribu kutikisha na kuonyesha Marekani kwamba pia sisi tuko na nini, tuko na nguvu. Ndio maana ukiangalia hata pengine wamejaribu kukimbia katika mataifa ya Afrika kuonyesha kwamba wako na nguvu pia. Hata Afrika ya Central African Republic pia wameingia pale. Ni kujaribu kupima nguvu za Marekani kuonyesha kwamba mkipatia silaha watu wa Ukraine pia sisi tutafanya nini, tutawavuruga kwingine. Urusi inajaribu kuonyesha kwamba ni vita, ni nguvu inaonyesha, lakini Marekani wanapigania mambo ya usalama. Kwa hivyo kuna kuanga na ile national interest. Marekani wamekuwa na hiyo concern vile Sudan inaongozwa kwa muda mrefu sana tangu mwaka 2000 na mwaka 2000 na walikuwa wanaunga mkono ICC ilipokuwa inasema sasa ni wakati wa kumshika Bashir sababu ya mambo mengi, genocide, mambo kama hayo.
Naam.
Yeah.
Na Mark, vile vile unaweza kuchangia kwa hili. Kwa hivyo hawa marais wanapoenda kule Sudan kujaribu kutafuta mwafaka, mbinu zipi ambazo watazitumia sasa hivi ambazo tutasema kwamba zitaleta afueni au zitazaa matunda, au kweli wao kwenda Sudan kutakuwa na faida zozote, kutaweza kusaidia kutuliza joto hili, au suluhu imo mikononi mwa nani haswa?
Kabla nigusie hayo, ningependa tu kusema kitu kimoja tena kuhusu yale mataifa ya nje yanaingilia migogoro. Sio hii ya Sudan peke yake. Migogoro mingi unapata mataifa kutoka nje yanaingilia. Ni ile kwa Kiingereza wanaita proxy wars. So badala ya Amerika kwenda kuvamia Urusi huko Moscow ama Urusi kwenda Washington kuvamia na silaha, wanapimana nguvu. Kuna kiwanja imetengenezwa mahali wanasema tuende tupimane nguvu huko. Ni kama vile vita ambavyo vilikuwa vya Vietnam. Hiyo vita sana ilikuwa si ati ni vita ya Vietnam, ilikuwa ni proxy wars. America na Russia walikuwa wanapimania nguvu huko. Sasa kiwanja imetengenezwa hapa Sudan, hao sasa wameingia sasa kupimana nguvu hapo. Wengi wao sana sana wakiingia hapo, labda kuna maybe wako na silaha mpya wameunda, wanataka kuona vile ambayo inafanya kazi. Hawana ile inaitwa Real battlefield situation ya kutest silaha zao. So unapata mara nyingi wakati kunakuwa na migogoro mahali, unapata hao wanaingilia, wanaweza kusema, "Oh, wacha kuja tuwasaidie upande mmoja," lakini nia yao haswa mara nyingi sana sana huwa ni kujaribu silaha walizo nazo na kupimana nguvu na wale maadui wao, wanaona maadui wao.
Na mambo kama haya yataathiri vipi labda mchakato ambao unaendelea huo wa kutafuta maridhiano na uwiano katika taifa hili?
Ni vigumu kwa sababu unajua uhusiano wao sio wazi, ni ile tunaita kwa Kiingereza subtle, ni kwa njia ambayo huwezi ukaona waziwazi ati Amerika wameleta meli mzima ya silaha wameshusha, ama Urusi wameleta, hujui. Silaha saa zingine inaletwa usiku, inaletwa hata hakuna mtu anajua, lakini kuhusika kwao ni kwa siri sana, kwa njia ya chini na very subtle way, hawafanyi waziwazi. Kwa hivyo lakini tukirudi kwa ile delegation ambayo imetumwa na IGAD ya marais watatu akiwemo rais wetu William Samoei Ruto. Ni rahisi sana kwa mataifa jirani kuhusika.
Kidogo tu nikukatize, tuangazie mbio ambazo zina